Strongly on what he knows they possess, but they are really not sure of whether they have anything in their pocket. You find the pocket talks much in our lives. Therefore, Jesus is giving them this reminder, future, reminding them of future and even present. Musi, wakati mtakapokuwa musi, vile mlivyo musi. Tusome.
Do not be worried and upset, Jesus told them, because, yeah, do not be worried and upset, Jesus told them, believe in God and believe also in me.
Mstari 14.
There are many rooms in my Father's house, and I am going to prepare a place for you. I will not tell you this if it were not so. And after I go and prepare a place for you, I will come back and take you to myself, so that you will be where I am. You know the way that leads to the place where I am going.
All this struggle Jesus teaching them, he knew they should be in picture of where he was going. And you know the journey of crucifixion, some were getting now the revelation when hard time is there, when they were getting some that revelation, and that's the time he was opening up all the inside of him. Therefore, so many rooms. He is speaking of the last minute when every soul shall stand under judgment, whether it will be true for you to pass. Maybe this is the area now. Let's say this is the earth. This is now the grave part of it. We may add another circle. This is now the world again living after death, with Jesus coming back to live on earth for some few years. And then after that, now either dying or now getting up to resurrect to the so many rooms. So many rooms. There are so many rooms on earth. There are so many rooms in heaven. Therefore, kufadhaika kwangu na kwako, tukipata ile sehemu ambayo inasema msifadhaike, let us not be troubled in the life of salvation within our faith. You know, Jesus is talking of disturbed faith, disturbed faith. It's faith being disturbed. Jesus is not after anything on man other than the faith planted in him to retain it until the last minute. There are so many rooms. And therefore he says, blessed is that one who shall be. You see, he speaks of the war side of it. Let's say war. This is where Jesus is actually giving them confidence over their faith. He was not speaking of anything kufadhaika too. Don't tell me about ati usifadhaike kwa mambo ya ndoa. No. Jesus was actually on faith. Ndoa is material area to keep you going on earth. These other things, anything. But actually he was specifying when anything is actually in a terrible being upset, it's because the faith is being disturbed somewhere. And therefore, there is war on your faith. Na hii ndio sehemu ambayo inanikula, inakukula, na ndivyo kwamba tusifadhaike. Now, why should we not be upset?
In that state. It's because he knows what will fight your faith. He knows what will fight your faith. He knows what will fight my faith. And that's why he says, do not be worried. Worry. So your worry, my worry, is making me to fail on Thursday to be called blessed. Blessed in faith will persist. It will not listen to the worry, but it will listen to the faith. Not meaning ya kwamba you are not in a state of worry, but you are not giving room worries to dominate you over to make you faint, your faith to faint. And therefore, blessed. Jesus giving that whatever it was on the mountain. Blessed are they who shall be persecuted because of my name. What persecution have you encountered? If it's not persecution that we are actually calling it persecution, yet we are in the line of possession. Yeah. When we come in the state of possession, to possess actually material, we say we are being persecuted. Persecution is on the faith. And you may see people actually against you. People against people. A situation of your own desire, unless people perish in front of you, it may not be called persecution. But persecution is what hinders your faith to continue making that faith go further. Ni vizuri always to be putting on light kama stima imeenda. Possession, unaweza kufadhaikia possession, and then you may fight your faith, you yourself, and then you start grieving the Spirit of God. And therefore the Spirit of God instead will be worried in you because it has nowhere to settle, because already the room set, there are so many rooms in your heart that is full of possession. So these rooms are not rooms for Jesus with the Spirit to stay in, so that your faith may continue to be maturing. But you are fighting your faith because you want to remain empty out of faith and you want to be filled with possession of material whereby you are worried. Your worry is not of God. Therefore, it will affect your Thursday. Your worry will affect Thursday in you. And therefore, you will suffer loss of faith. Even though Jesus has washed your heart, that you are saved, yes. We say yes, very true, you are saved. But you see, you are not able to wash somebody else somewhere because nobody is found at your heart. But possession is found at your heart. Therefore, you are fighting totally to get filled. And when you get filled, you are filled with possession, whereby you will see nobody, nobody better in the life of the kingdom of God. Therefore, in those rooms on earth, you have those rooms for material purposes. It's making you worry. And therefore, you cannot wash any person's feet or heart. Hatuwezi kuosha moyo wa mwingine. And that's what the church is suffering. And that's what in John The gospel is suffering to move further because our occupation is very much in us on possession other than on faith. But if it is, there are so good promises around there that anything that you want will just follow you. Following you. We don't consider that, but we consider what our eyes and our brains will show us. Now let's come to the point. Who's the seed? Who's the vine? Kufadhaika kwangu, kufadhaika kwako kunakuja to test your faith, to see whether you will resist because you lack something in you. Wanipenda? That question was very bitter. Wanipenda? Petro. Wanipenda? Yes. Wajua nakupenda. Just as your friend will tell you, do you really love me? Yes. Utamwambia, si uliona nilikununulia Christmas. That will reveal whatever it is unakupenda. Judas was good, alipenda, alikuwa anabeba the bag. Alikuwa anabeba that bag. So alikuwa amempenda. But what comes behind was now kusaliti. So unaweza kurudi kujisaliti katika imani hata kama ulikuwa umezidi kukiri with that speed of the tongue. Kumkiri, lakini unasaliti mbele unapoelekea unasaliti. Now Thursday is meant to make you mature on the journey, plus also making others mature. For three purpose. Hiyo tu. Ndio sababu tuna haja kupewa hiyo kitabu cha miguu. How many have you washed miguu? That is at your heart. How many are at your heart? That your heart is now full. When your heart is full, you need to deliver to somebody else also the empty corner. Mimi nakuja hapa. A full heart of man, a full heart of man is a mature heart that the Spirit of God is living, that the faith is living, that is delivering to some other people also somewhere, and other hearts are also being filled. Other hearts are being filled. Tutapata hiyo tunapoendelea tu. Yesu alipojaza wanafunzi wake moyo, mioyo zao zilifadhaika for a moment of what they were encountering on persecution, but not on possession. So their persecution was rightly within the kingdom of God. Your persecution may be very far, near the kingdom of the devil as per possession. They were looking on how, they were worried on how their life of propagating the faith that they had received. And that's why they could hide. And that's why Jesus could see them at a corner, very worried, desperate, mourning that they may also move to death like Jesus. A point whereby denial comes on the good Petero, whereby he says, Nothing. But until he is empowered, he comes now to the point where, no, I should know. He stands firm. How long will you come to stand for your faith? Even if things are hot, you want to hide, I was not with so and so, I was not so and so. Petero did that. And once the Spirit was filled in him, he came up boldly. The Jesus you crucified is alive. Therefore, the first day you are crucifying, that people may learn to know Jesus, your heart is empty. My heart may be empty. But if your heart is full, washing other people's hearts, which is the feet. You know, when the heart moves, you cannot sleep. When the heart moves, you cannot stay at one point. When your heart is moving, you will reach people, despite of whatever you are encountering. Therefore, the feet that Jesus may have signified this moment, it's the heart. When your heart is desiring to see somebody who is in a problem, you will move to that place. Your feet can deny you, but your heart will not. This is why we speak of the heart now. I'm not to be washed at the heart, at the feet. But it was now washing of the heart, because he knew the heart moves. You may decide to find somebody Western, and you look for transport to move to Western. This feet may deny you, but the heart already is in Western, looking just to materialize your move. Therefore, Jesus is looking for somebody who will wash others' hearts. Wacha mambo hii ya maguu ambayo siku hizi tunaosha na tunarogana na tunasengenyana. Mimi hata nikienda pale mkioshana miguu, sitakubali unioshe mguu, nitakataa tu. Maana this moment people should be washed their heart, not the feet. Easy, easy, easy. Siku moja nitakuwa mgeni na niende mahali pale watu hawanijui na nikanyage mtaro na niende. Mama niambie chokora, leo kuja kwa mkutano wetu na ukae pale. Kuja tu. Nione kama mtaosha chokora kama mimi ambayo nimeanguka kwa mtaro. Na tena kiatu tu namna hii sitatoa. Na niombe Mungu ya kwamba nisipate an affliction, condemnation ya miguu. Niingie pale nione kama mtaosha. Maana we look on the outside. Na mtu ameoza, amesumbua watu usiku kucha kwa milango. Alafu huyo ndio utakimbilia kuosha mzuri sana. Sasa miguu zitarithi ufalme wa Mungu. Miguu hizi zitaingia kwa ufalme kama si mguu wa moyo. Hii tu mguu wa moyo. Kwa hiyo mambo yanayonisumbua, mambo yanayokusumbua, inakusumbua kwa mambo ambayo inakuwa unasahau moyo. Na tunasahau moyo. Na tumesahau moyo. Na Yesu alizungumzia mguu gani unafadhaika? Ni moyo unafadhaika. Na yeye aliosha miguu. Maana alijua kwamba miguu zao, lakini kwa ndani alikuwa anaosha kwamba let them do that. Na ndio akamwambia kwamba go into the world. Haikuwa muende muoshe miguu, ilikuwa muende muwape neno ili mioyo zao zimjue Mungu. Now, the house starts with one. Nyumba ni moja. So nataka tuanze na mbegu moja. This seed of maize. This seed of maize. Hii seed of maize itafanya nini? Itakuja kufanya nini? Itakuja kupandwa. Hii seed ikipandwa itatoa mmea ambayo yaenda ikawa ya kwamba Itafanikiwa kutoa mahindi ingine 2 cobs of maize, alafu ingine ikuwa hapo namna hiyo. Hii moja tu ndio hii imefanya hii. Kwa hii zinaweza kupatikana just around ngapi? Ngapi? This seeds zinaweza kupatikana kwa hii cob ngapi? Let's say 60 or 80, depending. The smallest should be 80. Maana one line ya nini ya mahindi inaweza kutoa 25, na hizo laini zote 25. Kwa hiyo chukua ya chini 80. So 80 times 8 lines. Na nini zaidi? I'm taking the list. Ingine tena hiyo 8 8. Wewe ununue mahindi leo hii na uone mahali imani yako imelalia. Jioni leo unaenda nunua mahindi, donoa ujue ni ngapi kwa kobu moja, na it takes soko. Sasa uhesabu na uhesabu na imani yako na hiki kamoja ndio kametoa hiyo, na uone why churches are suffering. Wezi hawa, wezi wako kwa sababu we are sleeping. We should be always harvesting all of Kibera. Watu makanisa hawa ni ya kwamba hata hakuna mahali pa kuweka mbao, watu wanasimama. Watu wanasimama tu. People at work. This calculation is 1280 mahindi. Yale ambayo mbuzi ya mtu itakula. Wewe tuhesabu. Ndege zitaharibia kwa hii nini? Zitatangulia kuonja. Naongea na watu wale wametoka nchi ambayo mahindi haiko, ama watu ambayo mahindi yako kwa nchi hiyo. Wewe tuseme itakula mahindi to this end, uwanga inaharibu to this end. Wewe tuseme ya kwamba itaharibu around just 80. 80 hizo seeds. Alafu hiyo ingine 80. Hesabu hii uangalie the losses that the church undergo. Alafu hii ni ndege bird. Mwenyewe sasa. Mwenyewe ataka kuchoma. Na watu wanaopenda mahindi choma. Naharibu. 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 Huyu hata anaharibu 130. Tuendelee ya kwamba wakati nini kuku ziko ama birds ya hii ni ya bado kama iko hapa, lakini ya kuanika sasa kuku. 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 Unajua tena kule, kwa hiyo muulize ya kwamba ile ambayo careless women and men nakuta hajali kuokota, zingine zinabaki tu, unajua tu hapa alikuwa anaanika mahindi. This should save you kuelewa. Kwa hivyo carelessness.
Hazijaingia kwa githeri. Ingine ile ya kukausha ile inakuanga ya moto kwa sufuria ile hatujaweka, but let us remain. 80, 80, 130, 60 ni ngapi? Naona mlikuwa mnangoja ati nitawaambia mpige hesabu. Takuja tu. 190, 290, 290, 350. Ni ngapi? Ni ngapi hesabu hii? Eh? 250. 350. Is it 350? Na mbona mimi tu mental? Mental, hesabu ya mental. Kusema kweli, this is why leadership in Kenya is failing. Watu wameenda kwa nini? Yaani hawana hesabu ya vichwa. Sisi tulikuanga tunasimamishwa mental na unasimama na mwalimu anaanza 20 times 20 sekunde, kama sio hivyo kiboko. Sasa hii nyinyi ni masetla, mtoto apigwe. 2 times 2 minus 1 plus 1 ngapi? Mmekula sukuma, mtaweza hiyo? Kuna. So, wewe tuangalie. These are some of the failures ambazo the church can encounter. But mwenyewe Mungu akivuna, alafu kuku wachawi wanamaliza maisha mengine, nini na nini inafanyika, nini na nini inafanyika. These are sweepers of life of people. Mahindi nilikuwa nazungumzia kwamba ni wanadamu, sweepers. So they are sweeping. And then unakuta kwamba out of this 150, from this 350. So 930, these are the members of the church. Now plant this. Go and plant this. End of plant 930 seeds. From one imeleta hii. Imeleta hii. Sasa nenda uplant 930, yet one brought this. Wacha hii destruction nyingine yote, tuhesabu hii. Imeleta hii. What next? Si itakuwa Kibera yote. Na wewe unaweza kujenga Kibera yote kanisa. Kibera yote iwe ni kanisa ambayo watu watatosha. How many people are in Kibera? So you are sleeping, I'm sleeping. We are not washing other people's hearts. Tunaosha miguu na zinaendelea na masengenyo. Tunaosha miguu zinaendelea na vita. Tunaosha miguu zinakatisha watu kusonga hatua kwa hatua. Naacha. Let me go to these arrows. These arrows is you and me to this day, Thursday. See, this inside part of it is a point whereby you have come to know the word. And that's why you have come in, just as Jesus came in with a few, wanting them now to turn back, now back to the word. This arrow may turn back. Matthew. And that's what Jesus expected. So, he Hii arrow ambayo imepita the first line, it's you who has come on Thursday. You should be serious, you are late and you come and sit at any place, not disturbing people. And you should be responsible to move so that your friend can see a place to sit. You are no friend. You have no friend. Hamuna urafiki. Mnajipenda kama paka la duka linatembea kwa mkate na shopkeeper hawezi kuiondoa. Hapa watu wanatumia stima kwa njia nyingine. Usiwache mbachao kwa msala upitao. Ngojea tu mbachao hapo. Leo mwingine alikuwa anafadhaika sasa cha mate sasa na pazini tena ni stima inapeana magonjwa. Stima si ya kusumbua watu. Waste of time. Wewe. Okay. Hii sehemu, if it is we can manage our faith, and if we are failing in this small area, let us not deceive ourselves that we are bearing fruits. This calculation can give you. Hii si inapita katika mambo mengi, na mkulima amejua ya kwamba ni moja hii na anaitunza na atapanda kwa wakati, anajua kwamba it will germinate so easily kwa sababu ni moja. Anajua ndani ya mchanga kuna vidudu vile viko ndani. Anajua kwamba baada ya kuchomoka matawi yake ni tamu, ni chakula kwa vingine. Kwa hivyo is always caring for this. Just as God is carrying you to that very corner you are with the little faith you have, but actually germination in you for the hearts of others is very little. We are up possession. Ambayo nilichora hapa. Possession. And even possession in occupation in titles in churches, they are bringing us a problem to find area of washing the hearts of men. And the purpose of Petero ilikuwa ni ya kwamba feeding those that will be under him, feeding. Feeding them with what? With what he got from Jesus and what the Spirit will reveal. There are things that the Spirit revealed to Petero, and we have also what he had acquired from Jesus Christ. Therefore, he was actually fully equipped with whatever to give to the sheep. Sasa standard hii wewe na mimi ambao umefika katika unono ule, unono huu, unapokula ni meza iliyo wazi ya kwamba kula, na baada ya kukula rudi ukaelewa kwamba choo iko wapi.
Choo ndio itakueleza ya kwamba somebody ate with this number here. Unapotoka mahali hapa, hili neno linapozidi kujaa, umeshiba kwa meza hii, you must be this person here now. Then in the long run, still you are making now back when it has satisfied somebody here, heart has been washed. This person is now back to see where you are. To see where you are. If you can count the people that have joined someplace because of you, you should be able to know the maturity of your faith. The meaning God has blessed them to know God through you that have joined a place and they are now serving God. You should test your faith. But if it is ya kwamba years go and come, yet you come in, but you cannot get out to wash somebody's heart out of that filthiness, alafu aje, hata kama mwenyewe atazidi kufanya nini, kutoweka, that's not your business, because you have fought the good fight to bring him to know where he's supposed to be. And that Jesus is referring ya kwamba aliyependa kupotea, that was Judas. There was a Judas. Those that will betray their faith in their own way, they will betray, though others may be betrayed. Wengine ni wangapi kwa kanisa hili nasikia kwamba wanakuwa ya kwamba wamekuja na wanakuwa ni ya kwamba wanapozidi kudhihirika, ujue kwamba si wote wanaokuja katika kanisa lolote wa bado roho. We see people in the body part, but inside the heart walikuwa wameoshwa. So this idea ya kuona mtu ni mgeni without surveying the heart part of it, be careful. Be very careful. You are sinning before God without knowing you are sinning, because you are hindering somebody who has already been cleansed at the heart. Therefore, he has been brought somewhere with a purpose. And now you are seeing him as a dirty person who is still new, hajajua chochote. Sasa unataka kumweka kwamba mgeni atafanya nini mbele zangu, na mimi nimekuwa hapa nikifanya hiyo na hii, na yeye anajua kwa sababu mahali alikuwa alioshwa na akawa ya kwamba ana sehemu ndani yake ambayo vile wewe umeoshwa hapa, mgeni alioshwa pale, na wewe unapoingia hapa wewe unamuona ni mgeni, you don't want to give chance katika sehemu fulani, badala yake you want to kill. Your killing state is this: you are so new, you are so speedy. This place hatukuage namna hiyo, umekuja na mbio hapa, hutatoboa ukienda namna hiyo mbio. As your lips ever spoken such message, if you are full of faith and you are fighting a war of God to make your faith to mature, yet you are hindering somebody who is praising God, who is preaching, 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 praising, organizing, organizing. Why are you hindering this person here? Yet you are here to come out. If somebody actually was hit and therefore he has passed at a church somewhere, he feels like entering to make whatever he received over here somewhere to be implemented here. To be implemented here. It may not be on Thursday, but within the sphere of the church.
Why are you opposing this person just at randomly or just openly, face to face? Are you not Judas? Are you not Judas in yourself? Are you not Judas? How does Jesus look at you? Because when you preach, you leave people to go. Wherever they enter, it's not your business, God's. So atakapoingia pale, nakuta kwamba anaguzwa na kuguzwa, anakuwa na transfer ya kusonga mahali pengine. Atakapoingia pale, wewe unaona mwili mpya, lakini umeangalia moyo. Utaona mwili sura mpya kwako, lakini umeangalia moyo. Huyu mtu anaweza kukua mara tatu mature than wewe. Anaweza kuwa mature mara tatu than wewe ambaye unamuona kuwa mgeni. So let us take heed, we people who are now in the circle of harvesting people back to Jesus. Unajitaabisha kwa ajili uone shamba likizidi kufanya nini? Nilikuwa nimeweka hiyo swali hapa. Tunajitaabisha ili tufanye nini? Itanibidi sasa nirudi kwa hilo swali. Mbona tunajitaabisha Thursday? Upate kununua gari, si ndio? Upate baraka. Tatu? Ni hivyo? Hiyo wengine the really purpose wengine hatujawapa sana, but as time has been going on, tumekuwa with the repetition of whatever, lazima muwe mmepata at least the purpose why we hide ourselves at different days from other congregation. So kwa wale ambao walikuwepo, wewe mbona mgeni usijali. Why are we very much falling ups and down to see Thursday materialize? You in particular? Then it means we are rotting seed underground that the farmer will see no fruit. Yeah. So kuoshwa kwetu mioyo ni kuoshwa tu, lakini hatuoshwi with a fruit. The fruit should be found, and the fruit coming should please the farmer and should please also the people around. They should admire that seed. They should admire that seed. They should admire that seed. Na mpaka wakuulize ulinunua wapi hiyo mbegu? Ati nilikuwa nimeenda matanga mahali fulani na nikaokota mbegu hiyo tu mahali fulani. Ni watu walikuwa wamekula, nilikula kidogo na nikaona ni mbegu tamu sana na nikachukua. Mama yangu alikuwa mzuri sana wa kubeba mbegu ya muhogo kama viazi, alikuwa anabeba. Akikuta anything good in his on her side, alikuwa anachukua, anakuja kupanda. How about you? If it is this area here, your heart has been washed and given the right to go outside into the world. You have been given a right. All of us, we have been given a right. Is our right to go and destroy, just as an army has been given the authority to go and kill? No. Ushirika is suffering just because the people who are killing Are the people of Thursday. Those people who attend Thursday are killing ushirika. Naona. Usiache mbachao kwa msala upitao. Be contented na kile ulicho nacho. Hata mwingine akikuongezea usimwage. Msemo za zamani hizi zilikuwa na maana. Ati nimepata nyama, ati unamwaga mrenda. Mbwa itapita na nyama hiyo ama paka, utabaki tu kwa mrenda. So we are not now going to put off this. Tabakia iishe iishe. Hii ikiwepo, hii isikuwepo, iishe. Tuishie hapa. Naona tukifika tu mahali ambapo tunataka kuingia at a point that touches our hearts, analeta disturbance. Lazima mtu apite mbele yetu atanawakisha. Na ndio vile tunazimanga tu safari moja. Amuko economic. Unashindwanga. Mimi nikinunua kibiriti kwa siku mbili kibiriti tu, na mwenye kuhesabu amehesabu ya kwamba ndani ya kibiriti kuna vijiti ngapi? 60. 60. 60. Kwani unanunua kibiriti wapi? Angalia mmekaa na vibiriti miaka ngapi jamani? Kibiriti ni 60. Nani anapinga? Ni 60. Hiyo stima iende na iende kabisa. Tatu. Tegemea cha ndugu hufa maskini. Jitegemee. Hata ukikula nyama hapo, wewe tegemea ile mboga umepiga, tumia. Let it go well. You don't lose the track. Don't lose the track. So see how good it is to be a seed that will continue kufanya kuleta matunda. Nilikuwa nasema kwamba all leaders of this church, all leaders that are in other churches are part of the members of Thursday. We see areas failing in departments. Where is this failure coming if we are not feeding? Does it mean ya kwamba our faith is full of materialistic, or is our faith on the hearts of men? How much does it please you kuona things fail in your presence as a leader or as a Christian? Which area did Jesus fail in the ministry that actually God left him things to fail? In an area that Jesus was, and you sing so many good songs, from today let us be not at rest until you see where you are, there is progress. Let's see things stand as per the faith. Amekuosha moyo. Wale mmechelewa, tumesoma 2 chapters With few verses in each chapter ambayo inazungumzia kwamba Jesus washing the legs. Na mimi nami nimekataa mambo ya miguu. Ni miguu ambayo imelaaniwa. Miguu zetu zimelaaniwa, maana zinataka kuenda mahali pazuri pazuri, mahali mazuri yako, pahali pazuri ndio mahali miguu zetu tunataka. Lakini moyo ambayo Yesu aliweka imani kwa moyo, hakuweka kwa miguu. Alizungumzia kuhusu moyo. Mungu alihitaji moyo, hakuhitaji miguu kuelekea katika ufalme. Lakini moyo unakaa ndani ya kiungo ambacho kina visehemu hivi, viungo hivi ambavyo baadhi ya miguu zinazidi kukaa kubeba moyo. Kwa hivyo sehemu ya moyo Yesu kuosha, yeye ameosha moyo na neno. Hapa aliosha na maji. Maji na maji ilimwagwa na ilienda. Na hata ukiangalia mtu akiosha hapa saa hii atembee kufika Makina ama Kawangware, utakuta kwamba miguu imechafuka. Lakini neno linalokuwa kwa moyo ilikuwa kwamba ukae nalo usiku na mchana, likikuongoza kufikia mwingine aoshwe miguu zake. Kama hukuacha mboga, mtoto anatafuta pesa ya mboga. So, do you see? Is your faith of the feet? Did Jesus actually save you, saving your feet for looking on material things, or did he save your heart that you should make progress to others? Progressing to meet others, come back to Jesus. Jesus is after believers, not members. Thursday is after be soldiers or believers who will look for the hearts of others, not just members, not a staff, but workers. Therefore, when you have entered in, come out. And that's why Petero could come out. Those other disciples could come out. Waliingia alipoita, wakaacha masamaki kuvua. Hey, hali ilienda kichonjo chonjo kidogo kidogo, wakaanza kufadhaika, tule nini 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 wakati ule, lakini alijitokezea tena akamwambia, msirudi mahali mlikuwa. Wakati mioyo zetu zinazidi kufadhaika, God works on our faith. He appears. When you see somebody telling you kwamba, do you know you have relaxed? Mind your business. That's the answer we give. Yes, we are in this circle here. We give. Yesu alipokuta kwamba bado wamerudi kuvua samaki, alizidi kuwapa samaki for that very moment, lakini alijulisha kwamba they should be back to the mission ambayo ilikuwa. When you lack, when God provides, do you go back to the mission or you remain now searching for more, searching for more? When God has healed you from whatever you were actually in danger, do you remain there or you go back kutafuta hata mwingine ambaye yuko katika danger apate kukua? Nazungumzia kuhusu the progress. The church is suffering just because we don't mean business. This church is going to suffer just because of you. You have entered into the kingdom, but the kingdom does not actually have any meaning to you to get out and advertise the kingdom of God. We are not meaning any business, but we are the business of our feet. Where our feet takes us and we get a quarter of whatever supply, that's where our hearts lie. And there, that's when Jesus actually could tell other congregation ya kwamba wamefuata kwa sababu wamekula nini? Mkate. Walifikiria kwamba mahali Yesu alikuwa akikuanga anaanza tu mikate.
Sio hivyo. Yesu akikuandalia siku moja, yeye anataka uendelee kuwa mwadilifu katika ugumu ule ama nini. Ili mengine yote anajua kwamba you do deserve, but are you retaining the secret part of your life, which is the heart, in Jesus? He, for the sake of others. Your salvation is not for you. You are a vehicle carrying people. You are a vehicle carrying people. So a vehicle ambayo whether well designed, whatever, without actually the owner getting faida ndani, watu kuingia ndani. Na ndio sababu unaona kwamba magari ya kuenda wapi? Nikionyesha hivi mngekuwa mmenijibu. Ongata Rongai. Imekuwa design. Na tulikuwa tunachukua muda kwa hiyo gari. Inakuwa with all shapes. Hili jicho likiangalia and then inside ndani inakuwa kwamba inavutia. Hii wokovu na kipawa ulicho nacho si chako, kinafaa mwingine, kinafaa mwingine. May you be assured today ya kwamba that's the really meaning of God actually occupying you, that room of your heart, kwa kupa gharama ile igaramike ndani yako kwa kufikia wengine. Na unapozidi kuichukulia katika sehemu ya mzaa kwa miguu, ni gharama iliyo moyoni, si ya miguu. Mbona Yesu hakubarikisha gharama hiyo ianguke kwa miguu, inaanguka moyoni? Alafu miguu zinakunyang'anya gharama ile, inaanza kudidimia, miguu zinakupeleka kwingine, gharama inabakia kwamba inaendelea kustarve, starving faith. Na gharama inakalia kwa imani inayokula neno. Bakia kwamba you will be a body that is rotten. Ni mbegu ambayo iko katika mchanga ambayo imeoza, haita germinate. Na wale tulichora hapa mlijua kwamba tumechora kanini kambegu kamoja tu kama mahindi kametoa, na gunia inaweza kujaa in several seasons ukizidi kupanda. That we mean the church can grow full. The church can grow full in just a short time if people mean business with the faith they have, because the work is not there. Theirs is to move there and deliver what is in. The Spirit of God will do the convincing. The convincing and the convicting of the heart is the Spirit of God, not yours. Yours is to take the word. And therefore, you mind not the heart, you mind the legs. Thursday should have a meaning to the church. Thursday should have a meaning to the family. Thursday should have a meaning in the kingdom of the devil. That kingdom of the devil, Thursday should have a meaning. Because all the techniques to fight the devil you are being given. Are you being given for your feet to move in leisure areas? No. Tunakuja kutafuta the beauty of the heart. When your heart is so beautiful, the Spirit of God is actually swimming in that heart, and the faith is not fearing anything, and therefore kufadhaika hakutakuwa, because vitu vitakufuata. The honor vitakufuata. If it is people are full at your heart, yes, your legs may take you to the daily things that may benefit you also in life. But your heart is restless for the sake of this place, for this nudging fire, fire, knife, to reach somewhere to see why is so and so in that state of upset. What is it that is making him that? You bring him now. You come back now. This person, you are bringing him in. Just as you were. Matthew, you were once this person here.
And this person here is now on the road. Hawa ambao hawajaguza hii sasa ni wale ambao hawajaingia kanisani, na ndio hawa ambao wako bado, na ndio ambao tunawatafuta. Angalia, wanaangalia vile vilivyo. So your movement outside, vile una behave outside, vile you do, how you talk, what you do, they are looking because they know you are already in the church and they are looking at a distance. If they can make a mistake of coming in na wakuta kwamba wewe uko hapa na huku nje wamekuelewa vile ulivyo. This is why you see people run from you when they put their knees down na wanakuona, kwa hiyo wanakujua nje. So don't complain. Complain in your heart. Why is it that nikitaka kuguza mtu hapa kuombewa ananitoroka? Tujiulize hilo swali. Let it be open today ya kwamba they know you from outside this circle here. Wanakujua kutoka nje huku, vile una behave huku. Kwa hivyo kupiga magoti pale ya kwamba wanapiga pale ya kwamba anapokuona ana reflect the outside. Lakini kama unatoka huku ndani unakuja huku unamchukua, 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 unamleta. Mwingine anakuona, si wote wanakuona. Unawaona lakini wanakuona. Makio si wote. Wakati unatembea you have so many watchmen and women on you. Angalia hawa wanakuangalia. Hawa hawako kwa hii sehemu ya nini, lakini they monitor. They monitor you. They are not paid, but they are paid by the devil to laugh at you. Naenda kanisani, naenda kanisani. They laugh. They are paid with the devil. Sasa unapokuta kwamba leo umefail wiki mbili kuenda kanisani ama kukuja Saturday, they ask. They have benefited. Angalia tu, hata hii si sehemu yetu, lakini imekuja tu ili uelewe ya kwamba they monitor you. Sasa wakati wanakuja kupiga magoti pale, ama unapochaguliwa kwamba simamia jambo fulani, omba ama imba, hawa labda ndio huyu ambaye amekuja leo amesema kwamba leo nimejisikia tu nikuje niingia hapo, alafu anapata wewe ndio wewe moto moto, Na anaangalia kwa hizi miguu. Sasa akiangalia kwa moyo anakuta ni nothing. Wacha tukute ya kwamba the church people are flocking in because you are melting. You are melting in the spirit, in faith. Mafuta ambayo yameyeyuka ndio ile mafuta ambayo hushika mboga sasa, lakini ile imegandamana. Pishi mpumbavu huchukua tu mafuta na kuongezea. Kwa hivyo if you cannot feed, you will not feed kikundi sawa sawa. Badala yake utaharibu kikundi while you are not getting the information ambayo inakufaa kwa ajili ya imani za wale ambao bado wanataka kukua, na ujue kwamba you are responsible the last day roho hizi zikipotea. We may see it for job, but die. Wale waliona the circle that was here, first resurrection in body, second resurrection, third resurrection. It's death, death, death. Lakini this body here to come alive. This here to come alive. Then eternal life. So you are not purchasing well for the church, you are not purchasing well for you. Kwa hivyo haya yote ambayo unayotenda, ujue kwamba unatenda kwa ajili, you are making a clean place last days. Also you are making actually to get whatever grade, hazina ambayo kwa wengine ambao unafanya kazi inayompendeza ule ambayo ni mwenye hazina ile unayofanya. Angalia kazi, hawa walikuwa kwa mikono za huyu, wakasonga wakasonga, He did good job, therefore it's right. Hawa alitenda, lakini hawa wenyewe walipenda kupotea, wakawa miguu zao zimewaeleza kupokea mambo yaliyokuwa ya ulimwengu, mahangaiko haya, na wakakuwa kwamba wameamua kupotea kama Judas vile aliamua kupotea na kikapu ile ya hazina. Usiende mwambie hazina ya kwamba nimesema atapotea na hazina. Ni hazina ile ilikuwa that bag.
Ilikuwa inabeba sadaka. Sadaka ilikuwepo. Kwa hiyo usikatae kutoa sadaka. Hiyo imani nyingine ambayo wanasema hapa si sadaka. There's a time sisi tulikuwa tumekataa sadaka, but when comes time for sadaka, it's be given in the right form. Wakati tulikuwa tuko kule juu, hatukuwa tunatoa sadaka, sivyo? Eh? But you see, when time comes, when time right, obviously you come in the will. Huh. Na hata kuindwa kwingi kulikuanga ya kwamba sadaka inaonekana inatokanga hapa nono. Maana people think ushuhuda ni sadaka. Panda mbegu. Sisi hatukuwa tukipanda mbegu. Tulikuwa tunatafuta roho za watu. And surely at this moment bado tunatafuta roho za watu. Na tungelipenda kwamba wewe utafute roho za watu. Haya mengine tunayohitaji maishani Mungu anayajua. Na Mungu si muongo ambaye anasema kwamba yatawafuata. Lakini tunapofadhaika, tunafadhaikia sekunde moja roho za watu, tunafadhaikia sekunde moja mambo yetu, alafu inakuwa ni ya kwamba kuna kamiti kala ambapo kanaendanga namna hiyo ukitafuta mti ile ambayo inaitwa namna gani? Twining. Kanaitwaje? Kanaitwaje? Eh? Wale ambao watu walikuwa ushago ndio wale ambao wanaweza kuwa, lakini wote hata miguu zenu kukaa ushago is useless. Well, you never looked for firewood. I'm talking people who looked for firewood ndio wanaweza kujua hii. Keep on don't knowing, eh? So muendelee kutokujua. Maana watoto watakapotembea kwa barabara huko ushago wakiuliza, na hii inaitwa namna gani mama? Hii ni majani tu ya msitu. Twende. Mtu akikuuliza swali fulani, one day mtakuja kukaa vile mmekaa hapa, na umati wa Tuesday utakuwa kwamba kuuliza maswali kutoka kwa nyinyi na mjibu. Fact that was ringing somewhere to that ni given nini day ilikuwa tu ina ring. Na kama tu mkae hivi ndio waone the reality yako. Ati ile pepo limetushinda. Yesu was there. Sasa maswali ya lenga hapa. Mijide uulize swali hapa. Sababu wanakuona ukija Thursday. Hivi hivi hivyo. Na mnasimama. Na unaeleza na unaeleza na unaeleza. That will be a very good interview for your faith, for you to go ahead thinking, sio kulala tu. Nimeattend Thursday. Basi ikipatiwa hapa huwezi kutafakari juu yake, Roho Mungu akuongezee lingine, unabakia nini kidogo tu ulimepewa pale kuonja. No. This time we're not going to make any rubbish. Na nikifika kule ya kwamba you are a Thursday person, ya kwamba you provoke somebody, we shall put you on hold. Why should we suffer loss for the sake of you? The church is not being seen on its toes to fight the devil just because you are hiding yourself in a corner ambayo inakuwa ni ya kwamba the devil is rejoicing because he has an agent in us fighting with us without knowing we are not part and parcel. Today it was ya kwamba we have to choose those people responsible for Tuesday and Thursday. Whether I'm there, whether so and so is not there, this body will see and will plan those people to hold on Thursday, people to hold on Tuesday. Ya kwamba Tuesday ionekane inasonga. Sio kusema tu kwamba always mwalimu will be there. This material mnapata hii, this should be giving you to test your growth and your courage to stand before people that getting to inquire from the Spirit. You find yourself not sleeping because the program is there for tomorrow. You will not even good eat supper properly because you see how tomorrow will be nudging for you. Na nitakuanga tatu tatu wanaendesha mkutano. Tatu tatu. Tuesday, Thursday. But don't repeat anything. Hii ndio itakuwa.
Don't repeat anything ambayo tumeiona. Hapo mwezi kusema amen. It's not normal now. It's going to work abnormally with the faith and the spirit. It will be abnormal now. It will be abnormal. Now the spirit should shine. Hatuna taa hizi, but taa hii lazima iwake. We have actually held the Holy Spirit very much. Paka inakuwa ni ya kwamba si yeye, si yeye. How much do you think of the church? How much do you think of kikundi? What time do you set kwa kuombea kikundi? Unapoona ya kwamba it's in dilemma. Nasema all the leaders wa kanisa hili wako kwa Thursday. So if anything is failing somewhere, you are responsible. Na tutakapoita kamati ya baraza, you will explain because you are lacking nothing. You have been equipped na mambo yote ambayo inafaa kujua mtu akiwa katika hali gani, jinsi ya watu walivyo, ABCD. That is humility tumejifunza, love tumejifunza, peace tumejifunza, jinsi ya kutafuta kwa watu. You are leading people who are delicate. You should know how to respond to the language ya watu ambao wako delicate. Bado we see wrangles ndani ya kikundi, ndani ya Sunday, ndani ya ABCD. You don't know who you are. Therefore, identify yourself from today ya kwamba you are on Thursday with a business, not just for leisure. And the devil is watching you. Yeah, that's one thing. The devil is at watch. It were better you never joined Thursday because the devil is seriously at watch. Akumalize ili ya kwamba this area should fail. But who can fail God? Who can fail God? The devil was defeated, and that's why he was thrown down here, that he may defeat us. But we are still given a helper to help you. You help me, I help you, we move. He has no strength. We praise him kama chawa vidole viwili, 2 in 1. We are in Christ. We praise the devil. Ili mwingine akiwa na small problem, we say, why are we divided? When it comes to a problem, people within the same circle, when a problem appears, we cannot praise the problem. We are praising one another. It's a failure. We should praise the problem, but don't praise your fellow friend. But if you are packed together by faith. What is faith? Unajua ni maswali nataka ukae ukisema mahali mtu akuulize ya kwamba what is faith? It's a substance scientifically. Na kama huko hapa kama haujajua kwamba the context of faith, tafuta. Next Thursday I'll question you, utasimama na utueleze what are the contents of faith. Ni vitu gani vinapatikana katika imani? Vitu vinavyopatikana katika imani. Maana mara nyingi sana shetani amefurahia kwa sababu anasemanga ya kwamba mimi nimeamini Yesu Kristo. Hata panya shetani anawatumikia kusumbua imani yako kwa nyumba, kukuru kukuru usiku. Kwa hivyo wanaamini Mungu yuko na wanakusumbua in the devil form. Hizi chawa hizi zinasumbua. So your faith without knowing what the content is, you may have wrong content. Sugar iko na nini? Ni wangapi kama si wataalamu kujua kwamba sukari ina mercury? Si mlikuwa mnajiweka tu makombe makombe kwa mdomo tu mkunywa tu namna hivi. That is the thing tutafanya tu kwa hii ati imani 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 imani. Lucifer na imani yake.
Nafsi yetu lazima iangaze, ipime hii ni imani kiwango gani. Ndio nasema kama mgeni akija, usijaribu kabla hujapima imani yake kumwambia kwamba wewe ni mgeni, wacha kuenda mbio. I'm still on monitoring state. We are few, around 5 people in this church. Naambia kwa sababu you are inside. Who are there just to distract newcomers who are very fluent in coming up. Let the church try to search what is in the people. Na utaona mtu mwenyewe akitoka. Lakini kutoka kwa mdomo wako wewe ujue kwamba unahesabiwa makosa ya kuua. Wacha tu neno lile ambalo tunajifunza hapa ndio lile ambalo linazidi kufanya nini? Kusieve, linachunga. Na Ibilisi ataona tu kama anatumia mwanadamu, hapa sikae, hapa sikae. Wacha kutoka na mdomo wa haraka kuchafua moyo ambao umeelekea, kama vile these arrows zinakuja. Huyu aliguziwa mahali, sasa anakuja kipawa chake kinataka kiinukie mahali hapa, wewe tayari umegonga. Hajafika Thursday umekigonga. Sasa ameingia tu kwa kanisa, umekigonga. Unajua kwamba utaulizwa hii roho ulikuwa umeijua ni ya shetani ama ni yangu? Wewe ambao uliipinga tu mapema, uliipinga mapema. So if there is anything that you have actually done, go and tell God to forgive you and help you to come to your senses that you have failed God. You are not feeding the sheep. Kama vile unapewa tu watoto kwa nyumba tu, watoto walishe. Sasa huwalishi. And that's what we are. Thursday is actually to make us feed. Hata utakapokuwa huko kazini kule, jaribu uliwezalo tu, utapeana tu neno moja. Hauna yote ya kuwalisha wale, kwa sababu si wana walio katika hali ya zizi, lakini unawapa. Ni kama mtu anakuambia unisaidie maji, lakini maji wewe ulinunua, lakini unaona hali aliyo nayo unampa maji. You will give. You have made a mark somewhere. Mtu huyu alinisaidia. Ni mtu aina gani? Huyu mtu lazima Mungu anamtumikia. You see, tukija tu Mungu anamtumikia, already there is a crack somewhere. There's a wound. We say I want to heal that person. Kumleta katika utukufu wa Mungu. Wound. Kuna certain wound and we have God wound. Aliyekuwa akizidi kufanya nini? Kupiga Wakristo vita. Si alipata the wound. Who healed it? Nani aliponya? Na alikuwa nani? Nani aliponya the wound? Nani? Kutoka hapo alitoka nani aliweza kumfungua? Habari zenu? Habari zenu? Alikielekea wapi akiwa kipofu ndio kama akafunguliwa? Nani alikuwa anamfungua sasa? Nani? Sawa. Naona nenda mtafute. Nani?
Ananias.
Nanasi mimi sijui, lakini nenda mtafute. Tena sasa tuko na hiyo. Sitafuti chapter. Mimi natafuta the answer. Nini napata? Maswali mawili tumeulizana hapa. Next ni nini? Next ni nini?
Content of faith.
Alafu hii nini?
Soul.
Eh?
Fungua soul.
Unaona? Sasa ni wasiwasi, ni kufadhaika tu. Sitapiki mtu ya kwamba nini? No, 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 no. But I want us to mean business. The church is lacking blessings because of you. What are the blessings of the church? Baraka gani zinafaa zionekane kanisani?
Okay.
There is no multiplication in the church. Which multiplication? Huh? Badala yake ni hesabu ya kufanya nini? Minus, and it's because of you. That minus is because of you. You should cry this night that Lord forgive you, because wakati utakapoulizwa usiseme ya kwamba sikuwa na mtu ambaye alinieleza ya kwamba ati ninafanya makosa, sikujulishwa. Unajulishwa ya kwamba wewe umepeana minus badala ya plus. Now, gharama. Dry. Dry faith. Dry faith is a faith that is lacking even the love of God. You see, there is nothing like, okay. Hii ilikuwa ni ya kwamba niingie. Okay, dry faith anyway. Explanation. Anyway, I'll explain. The wise will get it. The other way is not there, but it will come next week. Dry faith ni imani ambayo haina unyevu unyevu wa Yesu Kristo. Nazungumzia kwamba imani hii ni dhahabu kwenu kwa ufalme wa mbinguni, na ndio hiyo Mungu aangalia dhahabu hiyo. Uende kwa duka, kama hauna pesa, kama huna pesa hautanunua chochote, and you will not please God without faith. So those elements that combine to make faith ndio hizo elements ambazo Yesu anaangalia. Ndio anasema kwamba mtawajua kwa matunda. Matunda. You are a leader but you have no fruit. Hakuna hata tunda moja and you are a leader. Sana unasikia? Lazima utafute kumea tunda la Kristo lile, ni sawa. You will be a very good leader and people will love you. Na mwingine ataanza kusema mbona they love so and so more than me. Fruit. Hata mti, ndege zinakuja kwa mti ambaye ina matunda. Tena ukitaka miti zingine sana kwa boma, wacha panda miti ile ambayo inatoa matunda. Zinakuja kukula na zinakunya hapo. Umepata mbegu ya mwingine mbali kutoka hata kule wapi Kariobangi, wewe utapata tu mbegu, hutaenda kule, hapa tu ndio utapata yako hii imekuvutia. That is the spirit willing with those elements ambazo tunazungumzia zile. That is the area ambayo tunasema kwamba this seed itakuwa kwamba it will multiply times times. Watu wanafuata that fruit. Na sitaki kuzungumza kwa sababu nasema kwamba mtazieleza. Alafu baada ya kueleza the benefit of that fruit to the church, to the family and to the country. The benefit ya ile tunda lile. Na vile ile tunda litazidi kupigwa vita mpaka litoweke kabla halijaiva. Si tunda tu, ni tunda lile limeiva ndio linakulika. Elewa hivyo, si ndio? Hiyo ni nini? Tunda lile limeiva ndio linakulika. Linaweza kuwa tunda lakini halijaiva. Ndio Paulo anasema kwamba don't give young saved people leadership. Lakini tena inakuja inapinduka ya kwamba nobody should despise your. Sasa alafu unakuja kwamba a youth who has eaten much of God's word is mature than just a young or an old person without the word. Kwa hivyo inakuwa kwamba you assess kujua ni wapi na wapi. How are you going outside? How are you going outside? How are you seeing? How is God seeing you in this church? How is God seeing you outside there with your salvation? Does the church get anything little from you? Does the world get little from you? Does God say, yes, I have somebody somewhere?
Ni kama ni siku za mvua na mama ameacha kuni nje, mahindi nje, nguo nje. Maana anajua I have irresponsible children behind. Wazo lake itakuwa mahindi, nguo, maana kuni, na niko mbali. Heri simu iko hapa sasa hivi, utakumbusha hata wajinga ya kwamba toeni hizo kuni. Saa hizo wataamka na watoe. Lakini tu kutumia common sense of the Spirit of God. We have been given the Spirit, which is common to every person. Very common. But as per the desire of the heart. Angalia hapa nia ya moyo. Sasa usijidanganyishe wewe kama Roho wa Mungu akushawishi chochote kile ambacho kitazidi kuleta faida kwa kanisa na faida kwa moyo wako, uende mahali ukule ushibe, urudi tena ukaweze kufanya nini? Ukatabikie. Ndege ni ndege nzuri sana. Sio nyinyi walafi mnangojanga kwa maziwa ndio mnyonyonyesha. Na kama digestion haitafanya kazi, maziwa itapatikana namna gani? I hate this language na mstop kuniambia kwamba mtoto atakulia kwa maziwa. If digestion imefanya kazi ndio mtoto apate maziwa. Na kama haitafanya, hii ni ndege ambaye anakuja anasikiaga anatabika tu hapo namna hivyo, namna hivyo. Wangapi wamewahi kuona ndege akilisha mtoto wake? Mtafute mahali ndege ziko, hamtaelewa Biblia vizuri, vitu hivi kama vinawapita. Unakuta ya kwamba na zinapoona tu midomo ziko namna hii. Sasa neno likija, unakuta ya kwamba hali ya kufadhaika kwako kule imekufanya kwamba hata mdomo hauko, moyo wako hauko hivi kwa kufanya nini? Kwa kupokea neno. Badala yake huko. Sasa hata kama ni ndege inataka kutabika, Roho wa Mungu anataka kutabika, and you have not opened your heart. Mamukalo basaibone ndo bukaku bwosi. Mama nyo bukaku. Eh? Unajua? Umewahi kusikia mdomo asubuhi baada ya kulala usiku? Umewahi? Inakuanga namna gani? Kaharufu ka smart. Mpaka mwenyewe unapenda kwamba kaharufu kangu smart, sio? Sasa kama wewe mwenyewe unaweza kujikataa ndio utengeneze ndio uone you come back to normal. How about the Spirit of God? How much does it desire to wash you at the heart for the sake of others? And this is why what we are doing here. Tusimame. From today, watch where you've gone astray. Ningelipenda kuona kwamba most Thursday leaders over here go and streamline mahali huko. Let there be that element of elements hizi. I break them now. Hatutasongesha, maana hata kusongesha it's waste of time. This element that combined this faith here, it's this word of God that comes from the lips to your lips. And they are combined by love, peace, and joy. These things, when filled in your heart, that you have the peace of the Spirit of God, you want to reach people. You have the love of God to the people, that love. And then the joy to see somebody getting saved. Already your faith is complete. Therefore, if you hate people and you say you love people, your faith is dry, very dry. Nothing will grow under you in that land of yours. Sasa tuliange tu, tuliange tu. Yet we make our faith dry. We are dry. We cannot germinate. So mtu Akiangalia hapa haoni upendo. Upendo ule ambao utakaomvuta mpaka akufuate kwamba unaenda wapi? Na kwa plot. Hata sababu kwamba Ukristo hao hawataki kukaa karibu kwa plot, karibu karibu. Mtu huku mtakuchukua. Lakini wakaa hapa ndio utajua dalili picture ya mtu. Naomba Mungu atupe hata chama kile ambacho kitazidi kununua plot. Alafu nyumba zinajengwa. Hata kama hatutakuwa, naomba hivyo kuendelea kwa vitukuu kwa vitukuu, nyumba ijengwe na Kristo wakae pamoja kama disciples. Kama ni saa ya kuingia kwa Thursday ama kwa kanisa, usiseme mimi nimekuwa mbali ama nini na nini, inakuwa kwamba wote tunaingia. Hata kama ni unyonge tu wako tu wa kuzaliwa tu, haujakataa mambo ya kuzaliwa, hiyo ni yako tu. Yule muda ati muhanga saa 5 lani pale watano saa 6 na nusu. Ikwane wala no saya. Osaba mao chelewe nombo osaba musa majina. You know what? Khandi nibetsa beyanzanga sana laba nibetsa basaya. When people are under prayer, hapo wanafurahia sana. Wataniona. Sasa Mungu anayekuona, sasa mwanadamu ndio una hai. Wikuja na ulilie Mungu ya kwamba nimekosa mbele zako kupata kwamba watu wamenawa mikono, sasa narudisha people who are servers kuanza kuninawisha mikono. Mungu nisamee, nisamee. How many of you wamewahi kuserve wageni? Pepa mkono. Unapendaga kunawisha mara ngapi? Mara. Ehe. Lakini ukinawisha hao wanaingia, wamefika hapa tena, unafikiria kwamba umeleta vikombe vya kutosha ama sahani, bado ndio hapo tena umepanga meza na nafasi. Sasa unasongesha mwingine ameingia katika rhythm ya kukula, unamsongesha songesha kidogo tena ndio upate nafasi ya mwingine. You are creating war and you are grieving the spirit. Mnahuzunisha roho wa Mungu, na unahuzunisha roho wa Mungu ambaye amekaa ndani yako, amepata wengine wamekula kwa kiwango ambacho hata akianza. Na mzuri, mimi nikianza kukula na ndio tuko na wewe katika ugenini, nitakula tu haraka, hata kama umeingia nyuma sitakuachia nafasi ukule kwa kiwango ile. Nasema kwamba asanteni sana, hata tumeshiba sasa. Wa nini, watu gani? Servers, mnaweza kutoa vitu, mmeshukuru. Itakubidi ukatishe. Hakuna kuhurumia, itabidi kukatishe. Maana mnataka saa 8 mwe mmeanza safari ya kurudi nyumbani, mahali mmeenda ni mbali, naye sasa ndiye anataka kukaa mzuri ya kule, watu unamngoja amechelewa. Hapana. So God help us. God help us. Rudisha vyombo vyako nyuma na uanze kumwambia Mungu, nimekosa mbele ya dunia, mbele ya kanisa, mbele ya maisha yangu mimi mwenyewe, nimefungiwa nje. Nimefungiwa nje. You have not paid the rent of the heart. Rent of the heart. Wewe umekosa mbele ya Roho wa Mungu. Umefanya Roho wa Mungu ameonekana kwamba ni bure mbele ya maisha ya kanisa. Na kama kiongozi ambaye unaongoza watu kuingia kanisani kwa sababu unawaombea, unatafuta. Even your family is suffering because of you. Udanganyifu mwingi. The family is suffering because of you, because of me. The church is suffering. Kikundi kina suffer because of you. Tuesday is suffering because of you. You are not growing to take over. You are not growing to take over. If you cannot take over, who will take over? Fulani akikufa kwa sababu ya kwamba amenyakuliwa kama ndege, vile tumesema mbegu fulani imezidi kukulika hivi, hakuna mtu mwingine wa kuoccupy.
Ukose amani moyoni mwako kwa wale ambao umekosea kama kiongozi, urudi uombe msamaha na uombe msamaha kwa Yesu Kristo ya kwamba akupe moyo wako usiwe na utulivu mpaka ukute ya kwamba siku ya leo inakamilika, lengo la siku ya leo linakamilika katika utendaji, na mambo mengine yote yatakufuata. Yale ambayo ni mahitaji ya maisha yako yatakufuata. Thursday should provide us with the necessities of life. Thursday inahitaji kuprovide the necessities of heaven, equipping you fully with the power and authority. We are having less power, but we have no authority. We are missing authority to command. We are dry, and that dryness cannot make the gifts of God to rest. To this moment, Thursday, people should be flowing with the total gifts on a higher rate. This was prophesied some years back that this place, people have actually received more of that. Why are they being held? They are being held because of you, yourself. Open your heart now and fear God. Tremble before the work of God. As a leader, tremble. Tremble whether you are performing it well or not. That will give you to grow and go higher and be lifted to a higher level. We are now back to our knees. Why are blessings failing to follow us? Furthermore, we are following blessings, but they are not following us. We are on our knees over here. Get the reason, get an answer on the line. You have two lines. Why is it ya kwamba we follow blessings? Yet blessings, the word of God says we should follow. The blessings should follow us. It's now we are now following, not blessings following us. Jililie ukijioji moyo wangu, moyo wako. Yesu aliosha moyo wako ya kwamba baraka zikufuate. Badala yake sasa wewe ndio unafuata baraka. Ndio sababu kazi ya Mungu inalemewa na inakosa mfanyakazi. Ni wachache, ni wachache. Mimi na wewe lazima turarue mioyo zetu hizi, ndivyo Bwana atakapoona ishara yake kwetu na ishara zifuatazo. Mighty God. Who has bewitched us, yet we are in blessings? Are we going to receive them? Who? Nani amechukua? Umefungiwa wapi? Neno walikula, nafasi unayo, wewe wajinyima wewe mwenyewe. Umefungia Mungu nje, umefungua Mungu nje.